Ongeza mkuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri na mkandarasi mwenyewe anayefanya kazi. Tunaamini hiyo tarehe 25 utakabidhi kazi kama ulivyosema, na bahati nzuri serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan haina hiana, kimfanya vizuri awamu hii wanakuletea tena hela ya kumalizia. Kwa hiyo tuna imani kuwa kama ambavyo tumewekewa tena kwenye bajeti hela ya kumalizia mwaka huu wa fedha tutamaliza, na watumishi wataanza kupata mazingira mazuri ya kufanyia kazi na wananchi wataanza kupata huduma mahali sahihi pa kufanyia kazi. Maana hapo ilikuwa inaenda mkurugenzi, nasema nenda kwa afisa kilimo, inabidi atoke aende tena achukue boda, aende kwenye afisa kilimo yuko kwingine.
Aende kwingine.
Anatoka hapo, ili sina nani nenda. Kwa hiyo ilikuwa ni usumbufu hata kwa wananchi kwa kweli, lakini hii itaongeza tija na tabasamu kwa wananchi kwa sababu watakuja hapa atapata wakuu wa idara wote wako katika eneo moja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rosemary Senyamule, kwa mkoa wa Dodoma umepandisha elimu, umeanzisha Apple. Yes, umeanzisha ukulima wa apples. Kwa wilaya hii ya Mpwapwa, kwa sisi ambao tuko awamu hii, katika kitu ambacho tunaweza tukakiacha ni pamoja na baraza la madiwani. Kwa sababu mwanzo walipokea milioni 800 kwa ajili ya kumalizia ukumbi ulioko pale pembeni ya halmashauri. Lakini sasa tukakaa kwenye baraza la madiwani, jamani, hivi kweli ukumbi ndio kipaumbele au ofisi ambao kila mmoja amepanga mtaani? Wakakubaliana wabadilishe matumizi na ndio leo tuko hapa. Kwa hiyo bila utashi huo wasingekuwa na halmashauri, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kila ofisi amepanga mtaani, hao wako huko, hao wako huko.
Bila utashi huo kuamua vinginevyo.
Kwa hiyo hakuna one stop center kumaliza changamoto zilizoko ndani ya wilaya yetu na halmashauri. Kwa hilo kwa kweli walifanya vizuri na ni jambo ambalo hata ikitokea leo tunasema kweli wa madiwani na mkurugenzi ya serikali ya hapa ilifanya jambo zuri kuhakikisha wananchi wanapata huduma sehemu moja bila kuwasumbua.
Kwa kweli mradi unaendelea vizuri, maana mara kwanza tulikuja ulikuwa bado haujafika hatua hii. Kwa hiyo mkuu, mradi uko vizuri na kushukuru.
Hiyo kwa upande wa jengo itakamilisha, tutakachobakiza ni mifumo ya TEHAMA pamoja na furnitures. Jengo lote linatakiwa lipigwe fence pamoja litengenezwe na landscaping kwa ajili ya mazingira ya nje.
Skimming kwa upande wa nje, ila tuko kwa sasa tuko asilimia 95. Kwa hiyo ndani ya tarehe 25 mwezi wa 7 tutakuwa tumeshamkabidhi kazi yake iliyobaki. Ndio.
Na mwaka huu imo kwenye bajeti.
Na mwaka huu, yes, mwaka huu tumeletewa bilioni 1.
Imo shinda.
Mkandarasi akifanya vizuri, sio kwamba watu hawataki wakandarasi wazawa, lakini unapokuwa na mkandarasi mbabaishaji inakuwa changamoto. Mkandarasi huyu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukumbushe, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka jana tulifungua ofisi ya tarafa nzuri sana, na ulisema hii ni moja ya best kabisa, ndo alikuwa mkandarasi huyu. Kwa hiyo tulivyopata mradi inakuwa ni rahisi kumpa kwa sababu mna reference kwamba alifanya kazi vizuri akatoa kitu quality, ndio maana anaweza kupata. Na huu ni wito kwa wakandarasi wengine wafanye vizuri, kazi zipo, ila sasa inatakiwa kitu kitoke kwenye best quality ili aweze kupewa kazi nyingine.